Ambayo tutaikuta pale siku ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waandishi, msio na haraka sana, tutatambulisha na tujue kwamba kuna watu ambao wamemaliza mikataba, wakiwemo wachezaji wameondoka, wengine technical staff wameondoka, wengine wameongezewa. Kwa hiyo wale walioongezewa, walioondoka, tusubiri siku hiyo hapo tutayasema. Lakini hapa katikati tuna hizo activity pamoja na hiyo uzinduzi wa jezi. Mimi nafikiri hiyo tuliweke hivyo.
Sasa sawa, Nguli,
Tumalize kwa sababu muda kidogo unatukimbia,
okay. Kwa maana hiyo ni kwamba zile taarifa, kwa sababu ni taarifa ambayo inasema kwamba hao makocha wawili wa viungo pamoja na kocha msaidizi pamoja na Farid Kasim wamemaliza muda wao na ni
Ngoja ni hivi, wamemaliza muda wao, yawezekana wakawepo au wakaongezewa mkataba. Kwa hiyo kumaliza muda wao haijalishi, haimaanishi kwamba wanaondoka. Lakini utambulisho tutawatambulisha wote ambao walikuwepo na wanaendelea au ambao hawakuwepo na wapi. Ndio maana tunasema tutatambulisha. Kwa hiyo usiwe na haraka kutaka tutambulishe leo wakati siku yenyewe ya utambulisho haijafika. Kuna swali pale tumalize.
Nguli, hapo hapo tu kuongezea tu, pengine kwa wananchi sasa wangependa kujua hiyo taarifa ni kweli, wapo au hawapo?
Kivipi yani?
Tarehe 29.
Wapo au hawapo tarehe 29. Yes. Lakini cha msingi ambacho wananchi, wanayanga, waandishi wa habari mnapaswa mfahamu, kuna watu wamemaliza mikataba yao. Negotiation zinafanyika. Tukikubaliana nao watakuwepo, tukishindwana nao hawatakuwepo, wataingia wapi? Ila kwa utambulisho zaidi na kila kitu, tarehe 29 Benjamin Mkapa Stadium. Tamasha litaanza saa 2 asubuhi. Tumekubaliana N-card kama kawaida, tiketi zitatangazwa hapa katikati, tutawaambia waandishi wa habari tiketi zitakuwa kiasi gani na zitauzwaje. Sisi ndo wa kwanza Young Africans, mwenyekiti. Tulianza kuanzishwa kama timu, kama klabu, na hata haya matamasha naona wengine wameweka mpira kwa pani, sijui wanasubiri sisi tufanye. Sisi huwa hatuogopi. Kisha kuwa mkubwa uogopi. Kwa sisi Yanga ni wa kwanza, tutalifanya hili tamasha tukiwa wa kwanza na wengine wataangalia tumefanyaje wakopi. Naona mwaka huu ndio imekuwa style hiyo. Kwa sisi hatuogopi, tutaanza na tumeanza leo kuzindua. Kwa hiyo sisi tulianza na wiki ya mwananchi na tunaendelea nayo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuwakaribishe wanahabari Zanzibar. Timu ya kwanza inaondoka leo, timu nyingine ya pili itaondoka kesho kwa ajili ya shughuli kubwa ya Zanzibar. Tumekuwa hivyo, mwenyekiti, na maswali mengi nimekuwa naulizwa kwa nini Zanzibar, sijui namna gani. Sasa mwaka wa kwanza uongozi ndio uliamua kwamba tunakwenda kuzindua Zanzibar wiki ya mwananchi kwa sababu ya historia tuliyokuwa nayo kati ya Young Africans na Zanzibar. Kwa hiyo tukaenda kuzindua pale. Mwaka wa pili tukasema mikoa sasa, mkoa ulio tayari useme sisi tuko tayari na tuna activity 1 2 3. Uongozi utakubaliana na kuchagua mkoa ambao utakuwa umekidhi vigezo. Tukaenda Dodoma, mwaka huu Zanzibar. Kwa hiyo mwakani kama mkoa wa Mara watakuwa tayari, tutakwenda Mara. Kama Tabora watakuwa tayari, tutakwenda Tabora. Kwa hiyo tunaacha mikoa kwa sababu ni timu ya wananchi, na sera ya mwenyekiti Dr. Msoa ni kuisogeza hii timu au club karibu na wananchi wenyewe, wanachama wenyewe na wapenzi wenyewe. Kwa hiyo mwakani itakuwa Tabora, itakuwa Shinyanga, itakuwa wapi kulingana na jinsi ambavyo mkoa utakuwa umejipanga. Mimi niwashukuruni sana viongozi kwa haya tuliyozungumza, niwashukuru pia wanahabari, asanteni sana na tukutane Zanzibar kwa ajili ya shughuli maalum.
Shukrani sana.